Ulikuwa uende kufanya cha maana. Sikiliza sasa. Twende.
Sasa uko wapi?
Sema kwamba njoo. Wewe njoo huku.
Sasa twende nyumbani jamani.
Unakuja huku uje. Kama unakuja wewe njoo. Habari bosi.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Ona huku saizi na chombo kiacha wapi?
Nimetoka zangu nyumbani hapo, nilikuwa najisikia sikia vibaya, chombo niliacha mshikaji ndo naenda kumwangalia. Sawa, shikamoo.
Salama. Hii wiki ya ngapi sasa hujaleta hela?
Nadhani kama wiki ya tatu hivi inaisha bosi wangu.
Sio kama wiki ya tatu, sema ni wiki ya tatu. Eh? Labda nikuulize swali moja. Katika mkataba wetu tulikubaliana kwamba utakuwa unaleta hela kwa muda gani?
Mkataba unazungumza kwamba nilete pesa kila baada ya wiki moja. Na nafahamu wiki ya tatu hii inaisha pasipokuwa na mawasiliano yoyote kwako wewe, ila sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka leo hii mimi sijaleta pesa, kama unavyofahamu, kile ni chombo kina matatizo aina mbalimbali, na sio kila tatizo tunapenda sisi madereva kumshirikisha bosi. Hapana, matatizo mengine tunapenda kusolve sisi wenyewe ili tuje kufanya nini, kulinda kazi yetu. Ila nahisi sometimes matatizo haya tunaokidhi sisi wenyewe madogo madogo katika pikipiki zetu au katika vyombo vyetu tunavyovitumia ndio yanakuja kusababisha kwamba tunakosa hata kazi yenyewe, na wakati yenyewe tunafanya kwa niaba ya kulinda chombo chetu. Labda niombe kitu kimoja bosi wangu. Hata hivyo bila hata kukutana naye hapa, ilikuwa ndo naenda hivi nimcheki jamaa, nichukue na simu yangu niweze kukujulisha yaliyojiri na ili uweze kunielewa. Bahati nzuri tumekutana, sina budi kukwambia tu. Naomba wiki moja tu nitakuwa nimesharejesha hiyo pesa yote na nitakava zote zilizopita.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kila mfanyabiashara anategemea zaidi faida na sio hasara. Kwa hiyo unahitaji hiyo pesa.
Poa bosi. Yaani bahati yako tu umenikuta nimetoka kulala. Yaani ungenikuta tayari nishakula vyangu wewe. Nafikiri ukinichukulia pikipiki lako nafikiri mimi nitakosa. Njoo kuchukua uchafu wako. Unavuna.
Naomba unipeleke Miguni Center. Nikuweke wapi? Pikipiki iko wapi?
Pikipiki nimemwachia mshikaji.
Mshikaji gani?
Si ndio mwenzangu hapo.
Okay, sisi si mbali tunakoenda.
Hamna hapo tu, sio mbali, yani tunatembea tu hapa dakika 0 tunafika.
Sawa, twende.
Sio. Mimi nimekuelewa bosi.
Mimi sikufichi. Mimi Kuelesha maisha.
Sawa.
Kwa sababu siku ile nimeongea na wewe ukanipa sound ukaniambia wiki moja nikupe.
Ndio.
Wiki moja imepita.
Naam.
Leo nakufuata naongezea wiki nyingine.
Hapana bosi.
Twende
Tunaenda lakini kwa mimi sitaki kufika mbali kwa sababu si unajua hapa nimeacha pikipiki yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie tu, unajua kuongea mbele za watu vitu kama hivi havihitajiki. Labda nikwambie tu. Mimi naomba kesho panapo majaliwa muda kama huu, mimi nikupatie mzigo wako. Ili tusiendelee tena kufuatana fuatana, ndio.
kesho. Kesho.
Kesho.
Unaitamka mwenyewe kesho.
Kesho.
Asante, ilikuwa wiki, imekuwa kesho.
Ndio.
Haina shida. Kazi njema.
Poa, salimie. Ah, shua vipi?
Fresh.
Vipi leo mbona mchana mchana hivi?
Naomba funguo yangu.
Eh?
Naomba funguo yangu. Sasa unapoguna unamaanisha nini? Hiyo pikipiki ninunua mimi na wewe?
Mbona ghafla naomba tu funguo, sijakuelewa.
Naomba funguo yangu. Hiyo pikipiki ya kwangu ya kwako. Mimi ndio niliamua kukupa hicho chombo ufanyie kazi na kwa muda wote naweza kuja kukichukua. Short and clear. Kwa naomba funguo yangu.
Yaani
Naomba funguo yangu. Short and clear.
Salamu alaikum Mr. Kobe.
Alaikum salam. Kwema kwema.
Ah, kwema vipi?
Safi. Naona uko na rafiki yako.
Ah. Eh.
Kibungo.
Naam.
Vipi mbona siku hizi naona upo upo tu? Pikipiki iko wapi?
Da. Yaani shie sasa hivi sina pikipiki na ndio maana niona tu nipo mtaani na zungukani nipo kama sipo.
Sasa unajua kijana, mimi nakukubali sana.
Naam.
Kwamba kiukweli Kibungo, mimi pale nyumbani nina pikipiki. Na pikipiki yangu haijapata mtu bado.
Ndio. Sawa.
Ila kwa sababu wewe nakuamini inakuwa haina shida. Kwa sababu sasa hivi naelekea msikitini, nitakiwa turudi hivi, lakini kwa sababu naelekea msikitini, kesho asubuhi njoo nyumbani pale. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Sawa.
Haya.
Sema utakuwa umefanya jambo la maana kweli yani kwa sababu siku tatu nne hizi nilizokuwa nimekaa mtaani hizi.
Ah. Eh.
Da! Afu asante shehe, japokuwa sijapata.
Haya bwana shehe, haya bwana.
Wewe nini na wewe?
Kwema.
Ah, Shegobi.
Eh.
Haya bwana shehe wangu.
Haya bwana, ngoja niwe msikitini bwana.
Sawa bwana. Ah, Shegobi.
Poa bwana shehe.
Eh.
Haya bwana.
Haya bwana.
Nakuona kuna
Ndugu yangu Tobi, ngoja nikwambie. Unajua mimi kuna jambo linanitatiza sana na nakosa hata amani.
jambo gani?
Unajua mimi naumwa mwenzangu.
Naumwa.
Tena naumwa vibaya afu sielewi hata ugonjwa gani naumwa.
Kuumwa unaumwa. Lakini uelewe ugonjwa gani unaoumwa.
Ndio. Yaani nakwambiaje? Au labda nikuelezee tu kwa ufupi. Yaani mkojo unavyonibana pale, iwe asubuhi, iwe mchana, muda wowote ninapobanwa na mkojo. Yaani kitendo cha mimi kwenda kukojoa tu, uume wote unaniuma, unaniuma vibaya mpaka natokwa na usaha ninavyokuambia. Wewe
Hospitali umeenda?
Tobi, Hivi ninavyokuelezea hivi, nafika hospitali namkuta sijui ndo nesi sijui dokta, naanza kumwambiaje yani? Namwambia naumwa nini yani, kwa mfano mpaka ile anielewe mimi ninachoumwa mimi nini namwambia.
Baba, wewe ushaukwa.
Mbona unaleta masiala sasa? Mimi nakwambia uko unakuja kuniletea masiala Tobi.
Hayo sio masiala, huo ndo ukweli. Ukiendelea kukaa hivyo hivyo bila kwenda hospitali kupata dawa, kitakachokukuta usije ukamlaumu mtu. Sasa Tobi,
Mimi Tobi naogopa hospitali, naogopa, namwambiaje sasa?
unachokiogopa nini kikubwa kwanza? Kapelo, kama kawaida.
Niambie. Kama kawa issue au sio?
Fresh vipi? Ah, kama kawaida. Naona una henyi henyi kidogo yani.
Si unajua kijiweni. Naenda kuangalia kwanza michakato.
Eh bwana mwanangu, yaani hapa nina bonge la issue.
Issue gani tena hiyo mwanangu?
Si kuhusu wale watoto wa bodaboda.
Wale watoto wamefanyeje tena?
Tushajua lakini au?
Wameshaharibu au mimi tayari yani nishawapata mwanangu.
Ah. Kibungo. Ah, jamaa iko hivi yani.
Kafanyeje tena Kibongo? Kapata ajali au?
Sio ajali. Mtoto kashaukwa.
Kisha ukwa. Ah, mwanangu masiala hayo bwana.
Sasa masela nini mwanangu? Kwa hiyo mimi nikongope.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule kesha upata.
Yaani kashaupata juzi kati mwenyewe kanisimamisha mwenyewe. Ah, kaniambia kila kitu.
Unajua nini mwanangu? Yule jamaa yule. Yeye alikuwa anajifanya ni ndo mambo fulani nini mzee anawabeba beba mara kamchukua mtu fulani. Sasa kumbe mwanangu
Tayari. Yule alitembea na Hilda. Unasoma hapo?
mimi nakuelewa.
Na Hilda ametembea na Hobi. Na Hobi ametembea na yule msichana mwingine Kape yule.
Ndio.
Umeona? Na yule jamaa yule Jabiri Muksi Bofu yule. Na yule naye katembea na Hilda.
Asa huyo huyo mshikaji unayemtaja huyo katembea na Ashura.
Ha?
Umeona watu wanavyojichanganya mwanangu?
Baba, yani wale watoto sasa hivi tutawapeleka wale.
Namaanisha kuwa tutawazika. Aha, sasa hivi sikuna dawa mwanangu zile.
Baba, zile dawa tu.
Basi maana unarefusha maisha.
Ah, mi bora nilivyo kwa mkulima na mfugaji. Yaani kipindi kile nilikuwa nakataa kataa, lakini sasa hivi baba, bora niwe mfugaji na mkulima. Wanangu, achana nao wale watoto. Ila mambo yangu asiwe mengi. Mimi naelekea ndeni mwanangu.
Haina noma basi mimi ngoja niende zangu kijiweni mwanangu.
Si unajua mwenyewe. Poa mwanangu, poa.
Poa.
Wa Kibungo. Kibungo. Wa vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Fresh mwanangu, mambo ni aje mwanangu?
Ndio hivyo mwanangu.
Eh? Vipi tena mbona vikontena rafiki yangu wa jioni jioni inakuwaje?
Nimetoka kuchukua msosi hapo naelekea nyumbani.
Mbona kitenge tena mshikaji wangu? Unaumwa?
Yaani ndugu yangu naumwa vibaya.
Unaumwa nini tena?
Yaani naumwa ugonjwa hata siuelewi yani. Ndugu yangu yaani naumwa natokwa na usaa mbeleni vibaya.
Eh?
Wewe acha afu usaa mzito unanuka vibaya.
Hilo gono hilo mwanangu, na mimi nilikuwa na ugonjwa kama huu mwanangu ulikuwa unanisumbua. Mimi nikaenda kwa bla zangu Madale. Nimeenda kule kwa bla zangu Madale, ni dokta mimi. Nikamweleza kila kitu kilichokuwa kinanisumbua mimi, kashanitibia. Umeelewa? Kwa hiyo naye cha kushauri mshikaji wangu, inabidi uende ukapate tiba. Hivi ulishawahi kwenda kuonana na dokta kweli?
Babangu kwa ugonjwa naumwa. Yaani naogopa hata kwenda hospitalini naenda kumwambia nini dokta au sijui nesi. Yaani sielewi ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nilienda Madale. Kuna ndugu yangu kule bla zangu ni dokta. Nimeenda kule bidi nitibie mwenzako. Yaani nilikuwa na maradhi kama haya haya. Umeelewa?
Sasa si umeona sasa? Afadhali ndugu yako tena wa kiume ndo dokta. Sasa kwa mfano hebu fikiria Obi, naenda kwenye ile hospitali kwa mfano hapa hospitali yetu si ndio hapo hiyo. Naenda pale nakutana na dokta wa kike hayupo, dokta wa kiume hayupo pale. Nakutana na mwanamke. Hebu piga mahesabu kwamba nafika pale namwambia mwanamke namwambia nini ndugu yangu.
Ah, lakini hilo nao kweli.
Sasa kumbe afu amba mimi naenda hospitali.
Ila sema nini mwanangu? Sema nini? Kuna mtoto mmoja niongee naye mchana hapa. Ndugu yangu nionane naye mtaa wakati hapa sio bwana. Sema kesho nitakuja kucheki mshikaji wangu.
Poa, sema poa.
Lakini pole sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Tuko pamoja mshikaji wangu. Kesho nitakuja hapa.
Poa. Poa.
Poa poa.